Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Hapa nipo mtaa wa Kaloleni uliopo Mlandizi wilayani Kibaha mkoani Pwani. Muda mfupi uliopita nilikuwa mtaa wa Mbagala. Kule ndiko ambako tukio limetokea, tukio ambalo limepelekea kifo cha Juma Saidi Mfaume, na amefariki baada ya kile kilichodaiwa kwamba amepigwa na wafanyakazi wa kampuni ya Oya ambao walifika kwa ajili ya kudai deni ambao walikuwa wamemkopesha mke wake. Mkewe hakuwepo, akawepo yeye, vurugu zikatokea, akapigwa na kupelekea kifo chake. Tumezungumza na jirani kule, ameelezea tukio lilivyokuwa, na hapa msiba huko hapa. Hapa ni nyumbani kwa baba mzazi wa marehemu. Familia nzima iko hapa na watu wamekuja hapa kwa ajili ya msiba, lakini bado mwili haujaletwa nyumbani kwa sababu uko mochwari. Ndugu wamegoma kuzika mpaka pale haki itapotendeka, haki ya waliohusika kufikishwa mahakamani, lakini pia haki ya kampuni husika kutoa ahadi ama kutoa fedha na vitu vingine vitavyohakikisha kwamba familia inaishi vizuri, watoto wanasomeshwa na mambo mengine mbalimbali. Ndipo hapo familia itakubali kuuzika mwili. Nikiwa hapa nimezungumza na mke wa marehemu ambaye wakati tukio linatokea alikuwa mkoani, amerejea jijini Dar es Salaam baada ya kusikia mume wake amefariki. Nataka kuzungumza naye kwa ufupi kuweza kujua mkopo alikopa kiasi gani na kama alimshirikisha mumewe kwenye mkopo huu na kitu gani kilitokea mpaka ikapelekea haya ambayo yametokea.
Naomba ombi mwanamke mwenzangu Mama Samia
Pole, pole sana, pole sana.
anisaidie kwa hili, sheria ifuate mkondo wake, waadhibiwe, maana mimi ndo mwenye makosa. Nimemponza kijana watu kupoteza maisha.
Pole sana. Mpango wa Mungu, pole.
Sijajua mimi.
Chukua waidi, chukua waidi hapo.
Na siku kama ya 7 hivi nilimwaga mume wangu akanipa nauli, nikaenda Tanga, nilienda kumpeleka mtoto, afu bibi yangu pia anaumwa sana. Kwa hiyo nilienda kwa sababu mama yangu akaniambia uje kunisaidia. Akaniambia sawa, tuliagana na mume wangu.
Vizuri tu. Sawa. Naambiwa sababu hasa kifo cha mume wako ni kwa sababu hao watu wa Oya walikuja kudai fedha kwako na kukuta zikatokea kilichotokea mpaka umauti ukamkuta mume wako kwa kupigwa, kile ambacho kwamba alipigwa. Nataka kujua ulikuwa umekopa shilingi ngapi ambazo zilibakia shilingi ngapi, ulirejesha shilingi ngapi?
Kwa kifupi, Oya nilikopa mimi na mume wangu 300,000, tukarudisha marejesho yakabaki 3. Wale Oya wakaja wakaniambiaje, dada, unakaa muda mrefu, muda umepita, kwa hiyo inabidi tukupe hela tukate yale marejesho ili tuanze tena kurejesha.
Na marejesho mlikuwa mrudisha shilingi ngapi?
Tunarudisha 34,000.
Kwa hiyo ilibaki kama 90,000, laki moja na kitu hivi, 34,000 mara tatu ilibaki kama laki moja na kitu.
Kwa hiyo akanishawishi hivyo, mimi nikamwambia sawa, nitachukua, ila sasa naomba umpigie mume wangu simu ila kubali. Mume wangu alienda Bagamoyo kuuza korosho. Kwa hiyo mume wangu alipigiwa hajapatikana. Basi akaniambia si tuondoke hapa mpaka nini usaini tukuwekee mkataba mpya. Nikamwambia lakini mume wangu alishaniambia nisichukue mpaka tumalize hili kwanza. Akaniambia haiwezekani, wakaanza kunijazia watu. Nikaona isiwe kesi. Mimi nikakubali tena kuomba tena mkopo wa 300,000.
Kwa shilingi ngapi? Kwa hiyo afu akamalizia deni ukaanza tena upya.
Mimi mume wangu sijamwambia sasa. Kwa hiyo nikarejesha kama marejesho 5 si 6 bila mume wangu kumwambia.
Kimya kimya bila mume kumwambia.
Siku hiyo sijarejesha rejesho moja, wakamfuata mume wangu pale dukani.
Ama mna duka.
Tuna duka. Walipomfuata dukani, mume wangu akamwambia mbona mimi sielewi kwamba mke wangu akachukua hela. Akasema subiri nitaongea naye. Kwa hiyo akaniita, wewe vipi kumbe umechukua hela? Mimi nikamwambia ndio nimechukua hela. Umechukua hela umefanyia nini? Nikamwambia nimenunua simu hapa kubwa. Akaniambia lakini si nilikwambia mke wangu usichukue hiyo hela. Nikamwambia ni kweli mume wangu, nilifanya makosa. Naomba nisamehe, nilikuwa nahitaji simu.
Baada ya kumaliza ile kurejesha ile 100,000 na kitu deni lao, kaingia roba ulichukua simu.
Kwa hiyo nilirejesha kama marejesho 5 au 6, hiyo ndio ilobaki. Ndio ikaja kufanya.
Kachukua smartphone ya. Kwa hiyo kama akakuelewa ulipoomba msamaha.
Alinielewa ndio. Akaniambia sawa, ila sasa nitakusaidia 100,000. Juzi hapa ndo nimeongea kwenye simu. Akaniambia sasa inabidi mtoto huko ushampeleka. Rudi, mimi nitakupa 100,000, hiyo ilobaki 70,000 tutatafuta kidogo kidogo. Sawa. Kwa hiyo kila wiki, kila Alhamis.
Na marejesho unalipa kila mwisho wa mwezi au kila baada ya wiki? Wanakuja kuchukua ile rejesho.
Tunamrushia kwenye simu. Kwa hiyo
Kwa akakwambia atakusaidia 100,000.
nitakusaidia 100,000, kwa hiyo urudi. Nikamwambia sawa basi mimi nitarudi. Kwa hiyo kabla ya hivyo yani mume wangu alivyoongea naye, haijapita siku hata mbili ndo akamuingilia akamfanyia vurugu.
Na ulijaribu kuulizia kilichotokea nini siku walipofika pale?
Mimi nimefika jana usiku, ndo maneno nasikia tu kwenye simu, mume wako kapigwa sijui chuma, wakati anataka kuvaa viatu aende dukani, sijui wengine wanasema msikitini, yani sielewi yani.
Na wanasema kwamba kuna chochote alibishana nao, aliwazuia au ilikuwaje mpaka wakafikia kwa hatua hiyo?
Amesema sisi tunataka dhamana, ndo nilivyosikia yani. Mume wangu akabisha, siwezi kutoa dhamana kwa sababu mlengwa mwenyewe hayuko. Na mimi mume wangu hajanidhamini, alionidhamini ni mdogo wangu.
Maana hata kumwambia mume wao, kwa hiyo hawezi kukudhamini wakati alikuwa ajua hata deni lenyewe.
Hata alivyokuwepo analijua, pia alikuwa sio mdhamini wangu. Walimkataa, wakasema hatutaki mwanaume, tunataka wa kike. Kwa hiyo nikawa namchukua mdogo wangu ndo ananidhamini.
Kwa hiyo walipofika pale wakataka kuchukua kitu pale ndani.
Ndo nilivyosikia, lakini sio kwamba nilivyosikia nataka kuchukua kitu.
Kama
Mume wangu akabisha, akasema hapana, humu hamwezi kuingia. Ndo ikawa mtafaruku, akaanza kupigana. Yani mimi yote anaambiwa mume wako, ugomvi ukaisha, akapigana pigana ukaisha, akataka kuvaa viatu, kainama, ndo akapigwa kitu kizito. Sijui ni nini, sijui gongo, sijui chuma, mpaka sasa hivi sielewi.
na walikuwa kama wangapi wale watu wa kutoka?
Wanne wanavyosema, wanavyodai.
Na watu walikuwa wanamchangia yeye kumpiga. Na kabla ya hicho kifo chake mlizungumza siku mbili zilizopita au ulizungumza naye siku ya tukio labda siku moja kabla, hata mazungumzo ya kawaida tu?
Nimezungumza naye ndio.
Ilikuwa mazungumzo ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni mazungumzo gani?
Mazungumzo yetu ya mwisho aliniambia kwamba vipi vipi nyumbani huko kwema, kwa hiyo narudi lini? Alivyoniambia. Nikamwambia siku mbili hizi hizi ndo narudi. Ananiambia fanya hivyo basi tuje kumpa oya hela yake hiyo 100,000. Naambia sawa mume wangu. Ndio hayo.
Pole sana. Pole sana. Na mmefanikiwa kupata watoto wangapi na
Nimefanikiwa kupata watoto watatu, wote wa kiume.
okay, kwa amekuacha na watoto watatu. Pole sana. Na kwa kile kilichotokea una kitu gani cha kusema kwa mamlaka za kutazama, jeshi la polisi, serikali, una ombi gani?
Asante. Naomba ombi mwanamke mwenzangu Mama Samia
Pole, pole sana, pole sana.
anisaidie kwa hili. Sheria ifuate mkondo wake, waadhibiwe, maana mimi ndo mwenye makosa. Nimemponza kijana watu kupoteza maisha.
Pole sana. Mpango wa Mungu, pole.
Sijajua mimi.
Chukua waidi hapo. Kwa nazungumza kama unavyoona tuko hapa nyumbani hapa kuna msiba, tulikuwa tunazungumza muda si mrefu na mke wa marehemu ambaye ndo alikopa hizo fedha na ameelezea ilivyokuwa na anaomba msamaha. Unamsikia unavyosikia anasema anaomba msamaha kwa sababu yeye anaamini yeye ndio chanzo cha kifo cha mume wake, kwa sababu yeye ndo alikopa fedha na hata kumshirikisha mume wake, lakini leo kwa sababu yake, kwa yeye anachokiamini, mwisho wa siku mume wake amefariki, kwa anaomba msamaha kama unavyosema, lakini kubwa hasa ameomba haki itendeke. Ameomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake ya awamu ya sita na mamlaka nyingine zote husika zihakikishe kwamba haki inatendeka kwa wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria, lakini kubwa hasa kuona namna ambavyo kampuni husika ikisaidia familia. Watoto watatu wameachwa, yeye pia ameachwa, na huyu alikuwa ni tegemezo, alikuwa na duka lao hapa na anafanya biashara, alikuwa tegemezo familia. Waone namna ambavyo kampuni hii itafidia chochote kile ili familia iendelee kuishi, watoto waendelee kusoma na maisha mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Na ripoti kutoka hapa ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani iliyopo wilayani Kibaha, na nimekuja hapa ili kuweza kufuatilia na kupata kauli ya jeshi la polisi kuhusiana na taarifa Za kifo cha Juma Saidi Mfaume ambaye anadaiwa kuuawa na wafanyakazi wa kampuni ya Oya. Na baada ya kufika hapa, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Mhudhwari Msuya amethibitisha kwamba ni kweli jeshi la polisi mkoani Pwani linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za mauaji hayo.
Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za mauaji ya Juma Saidi Mfaume, miaka 40, mfanyabiashara na mkazi wa Mbagala Mlandizi. Ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 10 2024 katika kitongoji cha Mbagala, wilaya ya kipolisi Mlandizi, mkoa wa Pwani, watu wanne ambao ni wafanyakazi wa kampuni ya mikopo ya Oya walifika nyumbani hapo kwa lengo la kudai fedha za marejesho ya mkopo kwa mke wa Juma Saidi Mfaume aitwaye Hadija Ramadhani. Baada ya kufika nyumbani kwa Juma Mfaume, aliwaeleza kuwa mkewe hayupo, lakini watuhumiwa hao walilazimisha kuingia ndani kwa nguvu huku wakimshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia fimbo na baadaye alianguka chini na kupoteza fahamu. Kutokana na hali hiyo, watuhumiwa walimbeba Juma Mfaume kwa kutumia gari lao ili wampeleke hospitali na alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Mlandizi. Mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi na daktari kisha kukabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa makampuni na taasisi za kifedha kufuata taratibu za kisheria katika kudai fedha kutoka kwa wateja wao ili kuepusha usumbufu na madhara yanayoweza kujitokeza ikiwemo uharibifu wa mali, kujeruhiwa na vifo. Imetolewa na Mhudhwari R. Msuya, ACP, Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Pwani.